Jumapili ambayo imepita, tunajua tayari unaelewa nini ambacho kinaendelea na unajua wapi ambako tumefikia, kwa sababu tuna kazi kubwa ambayo tumepewa na Baba aliyotuachia Mwokozi wetu Yesu Kristo, na akasema hakika ile kazi ambayo ameacha kwenye mikono yetu tutaifanya zaidi kuliko jinsi alivyoifanya. Na ndiyo maana asubuhi ya leo tunasoma ambalo linasema kuitwa kwetu kuna malengo, kuitwa kwetu kuna lengo. Hatukuitwa kwa bure. Hakuna mtu ambaye ameitwa kwa bure, haiwezekani. Ndiyo maana katika asubuhi ya leo ningelitaka unipe masikio, ningelitaka unisikilize vizuri, maana ninaweza tembea tofauti na mawazo yako, maana ninaweza tembea tofauti na akili yako. Unipe masikio vizuri, maana tutatembea kwa haraka. Kwa muda karibia wa dakika 20 tutakuwa tayari tumeachana. Ambia mwenzako, sikiliza mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu, Biblia, neno la Mungu nilipoisoma vizuri, ikaniambia ya kwamba tunafanya kazi ya Mungu si kwa sababu tulikosa kazi ya kufanya. Tunafanya kazi ya Bwana si kwamba tulikosa cha kufanya. Nikaisikiliza maandiko vizuri, ikanionyesha na wote waliotutangulia, hakuna mtu aliyetumika kazi, hakuna mtu aliyeitwa kwa sababu alikosa kazi. Ukimuuliza Mathayo atakwambia nilikuwa na kazi ya kufanya, lakini nikaiacha nikamfuata Kristo. Ukimuuliza Luka atakwambia nilikuwa na kazi yangu, nilitunza watu, nikaiacha nikamfuata Kristo. Ukamuuliza Petro atakwambia nilikuwa ninaloa samaki kwenye bahari, nikaiacha nikamfuata Kristo. Chapia Yesu makofi makubwa kama unamwamini Kristo na umemfuata na ukaacha kazi nyingine kwa sababu ya Kristo. Hakuna mtu mwenye anaweza kufanya kazi ya Mungu kwa sababu alikosa cha kufanya. Ukifanya kazi ya Mungu sababu hauna cha kufanya, utakuwa umefanya Salomo. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kuacha kazi zingine, alafu tunaweka ya Kristo mbele na tunasema Yesu mbele na sisi nyuma. Wakati niliotokeaga kuibada na kusema pelekani kwa kisomo kwa neno na bure, yule akole Salomo. Na kama hiyo kwa kazi ya kanisa kutengenea no bure, ili siku tutakapo umefanya Salomo. Alafu tumeitwa kufanya kazi ya Bwana, ingawa tuna kazi zingine za kufanya, lakini kazi ya Bwana tumeikamata na kuiweka kipaumbele, na kila aliyeokoka anaelewa hiyo, na ndiyo maana nakwambia kama unanielewa, umshangilie Yesu kwa makofi makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwachunguza wote waliotutangulia, hakuna mtu alifanya kazi ya Mungu sababu alikosa cha kufanya. Hata kama utamkutanisha Paulo, alikuwa na kazi wakati alikuwa Sauli, alikuwa yuko na kazi yake, akakubali aiache kwa sababu ya kazi ya nani? Ya Kristo. Hawatatuambia kama wewe hauna wakati ya kutumika kwa sababu unazo kazi, kwa sababu unayo mipango. Nani mwenye hana mipango? Nani mwenye hana kazi? Nani mwenye hana shamba? Wengine wana maduka, wengine wana mashamba, wengine wana kazi zao mbalimbali, wengine wanashika kwenye ofisi za serikali, lakini kazi ya Bwana wanaiweka kwanza kipaumbele. Ambia mwenye mnaikana naye, weka kazi ya Bwana mbele. Amina, amina. Maandiko matakatifu, Biblia, neno la Mungu. Wakati nilichunguza nikasema, Baba tusaidie. Msomaji wangu, tuende kwa haraka Yeremia sura 1. Yeremia sura zake 1, shairi lake la 4 tutaishia lile la 10.
Yeremia 1.
Yeremia 1. Biblia ziko wapi tafadhali mwalimu? Biblia ziko wapi ndani ya mkutano? Watu wenye watahubiri Injili tuone Biblia zao kwenye mikono. Ambia mwenye Mungu anaye pole sana. Utafanya kazi ya Mungu na Biblia unashindwa kuibeba. Na Biblia unashindwa kuja nayo. Twende Yeremia 1, shairi la 4 hadi lile la 10, tutatembea taratibu kama mchungaji, utasoma ukiketi maana utachoka.
Neno la Bwana likakuja kwangu
Inasema neno la Bwana likakuja kwangu. Hapana neno la mtu, hapana neno la kiongozi. Anasema neno la Bwana likakuja kwangu.
likisema,
Likasema, neno la Bwana lilisema,
nilipokuwa sijakuumba,
nilipokuwa sijakuumba, wakati nilikuwa si ya kutengeneza Yeremia, ile tu neno yenye ilikuja kwake wakati yenye nilikuwa si ya kuumba. Ndio. Twende mwalimu.
Katika tumbo nilikujua.
Nilikujua kabla haujaumbiwa, nilikujua. Ambia mwenye mnaikala naye, kwa Mungu akumenyekera. Mungu alikujua zamani kabla.
Na ulipokuwa bado hujazaliwa
nilikutakasa,
nilikutakasa. Kitu kikubwa anasema kabla hujatoka na mtumbo nilikutakasa, nilikusafisha, maana mbele yako nilijua kuna kazi ambayo utaifanya kwa ajili ya utukufu wa jina langu. Ndiyo baba mchungaji.
nimekuweka kuwa nabii la taifa.
Anasema nimekuweka kuwa nabii wa taifa, nimekuweka kuwa nabii. Uliza mwenzako, na wewe walikuwekaka wapi? Uliza mwenzako, na wewe walikuwekaka wapi? Tuende msomaji.
Nami nikasema, Ee Bwana Mungu.
Inasema,
Nami nikasema, Ee Bwana Mungu,
anasema na mie nikajibia, na mie nikasema, ee Bwana Mungu wangu,
tazama siwezi kusema
tazama siwezi kusema, tazama sina uwezo ya kuongea,
kwa sababu mimi ni mtoto.
kwa sababu mimi ni mtoto.
Lakini Bwana akaniambia,
Lakini yule yule Bwana akaniambia,
usiseme mimi ni mtoto,
usiseme mimi ni mtoto,
kwa maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake.
kwa sababu utafanya nini mchungaji? Tunarudia pale,
Kwa maana utakwenda kwa kila mtu
kwa sababu utakwenda kwa kila mtu
nitakaye kutuma kwake,
nitakaye kutuma kwake, kwa sababu utakwenda kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake. Wewe ulishakaenda kwa nani? Ulishakaenda kwa nani? Tuendelee baba msomaji.
nawe utasema kila neno nitakalokuagiza.
Na wewe utasema kwenye nitakwambia uende, kwenye nitakuruhusu uende, kenye utafanya kule utasema kila neno yenye mimi nitakuruhusu kusema. Uliza mwenzako, yenyewe ulisema nani ndio alikuruhusu useme? Ebyo uli mwa na uli mwasukuli oyako tumachukue neno. Tusikilizane vizuri. Twende na usome. Anasema utasema kila neno yenye mimi nitakuruhusu fanya nini? Twende baba msomaji.
8 nasema usiogope mbele yao,
Usiogope. Mbele yao hatuna wakati ya kuogopa matusi, laumu, yote hatutaogopa, maana tuna yule ambaye tutuma katika kazi, na tunasema Bwana, hatutarudia nyuma, hata mambo yabadilike, hata dunia igeuke, hatutaogopa. Ambia mwenzako sitaogopa. Tunaenda
kwa sababu mimi ni pamoja nawe
kwa sababu mimi ni pamoja nao. Hakuna siku anaweza kutuacha katika huduma.
nikuokoe, anasema Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamalizia maandiko. Tunamalizia.
Tena
Ndio.
basi Bwana akanyosha mkono wake akagusa kinywa changu.
Basi Bwana akanyosha mkono. Aliponyosha mkono akagusa.
Kinywa changu,
Akagusa kinywa, maana na hiyo kinywa kinajua ongea ongea. Akafanya nini?
akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu katika kinywa chako.
Aha. Akasema nimegusa hii kinywa, maana mwa ile kinywa nimetia maneno langu. Nimetia maneno yangu. Ndivyo muonekana ndio inatoka mkinywa hapo bwana kupaka Biblia. Yenyewe unaongea kama mwenye alikupaka Biblia. Anasema nimegusa hii midomo, nimeitakasa hii kinywa na nimeweka kwa ile kinywa neno langu, maana nilishakupa misio kwenye unaenda, kwenye nitakuruhusu uende, na kila chenye utaongea kule ni mimi ndio nitakuruhusu useme, alafu nimetia neno katika kinywa chako. Tuende baba msomaji.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa
Anasema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme,
na juu ya falme, ili kuondosha na kubomoa
ili kuongoza, kuondosha na kubomoa na kuharibu na kuangamiza,
na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
ili chapia neno hili makofi makubwa. Nimekutuma lile neno lenye nimekupatia linaenda ongoza, linaenda bomola, linaenda sambaza, linaenda haribu. Baada ya zile kazi zote, sasa utakuja unapanda, sasa utakuja unapanda. Mtu mwenye amekutuma hapo, wende ongea, wende bomola, wende haribu, wende sambaza, atakupenda? Atakupenda? Tuulizane, atakupenda?